أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، ولعنة الدائم إلى أعدائهم أجمعين من الناكثين والمارقين والكاسطين والشاكين والمشككين والضالين والمضلين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين. أيها الإخوة، أحييكم بتحية الإسلام مباركة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Tukiwa katika mfululizo wa darasa zetu za Ijue Nahjul Balagha, kitabu kilichokushanya maneno ya Amirul Mu'minin Ali salatullahi wasalamuhu alaihi, ambacho kwa kweli ndani yake kuna mafunzo ambayo la yastaghni ahadun, hakuna mtu ambaye anaweza akasema kwamba hayahitaji. Mtu ambaye ataikamata Nahjul Balagha akaisoma, akaifahamu, akaelewa yale yaliyokuwemo, kwa kweli atakuta ndani yake kuna mafunzo mengi, kuna elimu nyingi, kuna hekima nyingi ndani yake, bali kuna miongozo mingi ambayo inapatikana katika kitabu hichi cha Nahjul Balagha, ambacho kitabu ambacho kimekusanya khutba za Amirul Mu'minin Ali, zimekusanya risala na barua mbalimbali, mawaidha mbalimbali. Kwa kweli kila Muislam bali kila mwanadamu anahitajia Nahjul Balagha. Katika mwendelezo wa darasa zetu, katika darasa ambazo tumezipa utukufu wa mafunzo ya Uislamu kutokana na maneno ya Amirul Mu'minin Ali salatullahi wasalamuhu alaihi, katika darasa lililopita tulionesha utukufu wa Uislamu pale Amirul Mu'minin aliposema la sharafa a'la min al-Islam. Kisha tukaonesha umuhimu wa kanaa, kukinai, pale aliposema la ghina aghna min al-qanaa, hakuna utajiri kama kukinai. Katika hikma ya leo Amirul Mu'minin anaendelea kwa kusema faradhallahu al-imana tathiran min ash-shirki was-salata tanziha 'anil kibir waz-zakata tasbiban lirrizqi was-siyama ibtilaa lil-ikhlasi al-khalqi. Katika mafunzo ya Uislamu, moja mafunzo ya mwanzo na muhimu ya Uislamu ni iman. Amir al-Mu'minin anasema kwamba katika Uislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajibisha iman, kumwamini yeye, pamoja na kuamini yale mambo ambayo ameyataka yaaminiwe. Amir al-Mu'minin akasema faradhallahu al-imanan, kwa nini? Tathiran min ash-shirki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha iman, amelazimisha iman, amewataka watu wawe waumini ili waepukane na shirki. Kwa maana hiyo, kwa mafuhumu mukhalafu kwamba mtu ambaye hana iman, mtu huyu atasikamana na shirki. Mtu huyu ambaye hana iman ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuamini vitabu vya Mungu, kuamini mitume ya Mungu, kuamini siku ya mwisho, mtu huyu atashikamana na shirki. Katika moja ya mafunzo matakatifu ya Uislamu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuwe na iman, tuwe Tunamwamini Mungu, na ndio mwanzo dini zote ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezimeteremsha katika ulimwengu au amezitumia mitume na vitabu, katika mafunzo yake ni kumwamini Mungu. Ili mtu awe na dini lazima amtambue Mungu, ajue kwamba Mwenyezi Mungu yupo na awe na imani na Mungu huyu, sio kumjua tu, amwamini. Awwaluddin ma'rifatuhu wa kamalu ma'rifatihi tasdiqun bihi, kumwamini. Jambo la mwanzo katika dini ni kumtambua Mungu. Amir al-Mu'minin anasema awwaluddin ma'rifatuhu wa kamalu ma'rifatuhu tasdiqun bihi. Kwanza ni kumtambua, ukisha kumtambua umwamini, uwe na itikadi ya kweli juu ya Mungu, uwe huna mashaka kwamba yupo Muumba ambaye amekuumba wewe na kukupa pumzi, kwamba ujue kwamba haya yaliyokuwepo duniani, hivi vitu vyote ambavyo vimekuzunguka hivi vina muumbaji wake ambaye ni Mungu mmoja. Awwaluddin ma'rifatuhu. Amir al-Mu'minin anasema kwamba faradhallahu al-imana tathiran min ash-shirki, ili aweze kututakasha, kututoa ndani ya shirki. Mtu ambapo atakuwa hamwamini Mungu lazima awe na kitu chengine anakiamini mtu huyo, hawezi tu kukaa hivi hivi. Mtu ambaye mwanadamu mwenye akili lazima atakuwa kuna kitu katika kichwa chake anakiamini. Kama kitu hicho kitakuwa si Mungu, basi mtu huyu atakuwa yuko katika shirki. Mtu huyu atakuwa ataingia ndani ya shirki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Bakara anatuambia kwamba alladhina amanu, kwanza aliposema alif lam mim dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yu'minun. Alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna, hawa wenye iman, watu ambao wana iman. Iman, watu hawa wana nini? Wanaamini yale mambo ambayo hayaonekani, wanaamini mambo ambayo hayapo, hawajayaona kwa macho yao, lakini kutokana na maelezo ya watu ambao wametumwa kuwaletea, wanaamini. Wanaamini Mungu, wanaamini kwamba kuna siku tutaondoka duniani, wanaamini kwamba kuna siku tutakufa, halafu tutafufuliwa, halafu tukalipwe kila kimoja ambacho tumekitenda katika ulimwengu huu. Hii ni nukta muhimu kwamba kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuwe na iman. Kama hatuna iman, mambo yote tunayoyafanya kwa kweli hayatakubaliwa. Hatuwezi kuswali bila kuamini ambaye ameamrisha swala. Hatuwezi kufunga bila kumwamini ambaye ameamrisha funga. Hatuwezi kumfuata mtume bila kumwamini yule ambaye amemleta mtume. Kwa jambo la kwanza ni imani ya Mungu, kwamba kumwamini kwamba Mungu ni mmoja. Mungu huyu mmoja, la sharika lahu, hana mshirika. Hii imani. Mungu huyu mmoja hakuzaa wala hakuzaliwa wala hakuna mfano wake. Hii imani thabiti iwe ndani ya moyo wa mtu. Hili ni jambo la kwanza. Faradhallahu imanan tathiran min ashirk, ili tuje tuepukane, tusije tukaingia katika shirki.
Isije mtu katika kichwa chake akaamini kwamba ulimwengu huu umekuja wenyewe hivi. Kuna watu leo ni wasomi, wengine wana ma PhD, madigrii, anakaa anasema ulimwengu wote huu kwamba umekuja tu bila kuumbwa, sudfa, natural nature ndio imefanya vitu vyote. Hajibu. Lakini yeye mwenyewe mtu huyu huyu akitaka kujenga nyumba yake ya vyumba vitatu anavyolala, haamini nature, hakai mbona akasema nature italeta nyumba, nyumba ije tu wenyewe. Anatafuta fundi, mbao, bati, matofali, watu vibarua, watu wajesimamishe nyumba vyumba vinne. Halafu leo ulimwengu huu ambao umejaa kila aina ya vitu, kila aina ya wanyama, kila aina ya mimea, vitu hivi vyote viwe havina mfanyaji, havina muumbaji, la, huyu atakuwa elimu yake kwa kweli imempeleka katika ujinga zaidi baada ya kumpeleka katika werevu. Mtu atakayekaa na fikra zake akaamini kwamba hivi vitu vyote vilivyokuwepo havina msimamizi, havijaumbwa, vimekuja wenyewe, nature ndio imesababisha hivi vitu vimezuka. Hizi fikra potofu. Vitu hivi vina muumbaji ambaye ni Allahu khaliqu kulli shay, Mungu ambaye ameumba kila kitu. Hakuna kitu kilichokuja sudfa. Mungu yeye ndo ameumba kila kitu, mwenye nguvu hizi. Hii tunatakiwa imani iwe ndani ya vifua vyetu, na Mungu huyu tuamini kwamba hana mfano, hajafanana na kitu, amekamilika, hana mapungufu. Asije mtu akasema kwamba Mungu huyu ana mkono, ana mguu, ana kichwa, itakuwa huyo ni kiumbe mwingine ambaye amefanana na viumbe wengine. Mungu anasema walam yakul lahu kufuwan ahad. Hii ndio itikadi sahihi. Leo kuna watu itikadi yao kwamba Mungu ana mwili, amekaa kwenye kiti, kwamba Mungu ana uso, uso wa Mungu upo. Ajibu. Qur'ani kila siku mtu anaisoma kwamba Mungu anasema walam yakul lahu kufuwan ahad. Uso huu utauweka, lazima utaupa umbile fulani. Lazima huu uso ukimjalia uso utaupa umbile fulani. Ukiujalia umbile tayari ushaujalia sehemu. Ukijalia sehemu tayari kwamba kuna sehemu nyingine inapatikana, kuna nyingine hapatikani. Ukimjalia kwamba kuna sehemu nyingine hapatikani, nyingine anapatikana, tayari ushamjalia upungufu. Hii sio imani sahihi ya Mungu. Mungu ni imani yetu ni ile ile aliyosema ndani ya Quran katika suratu Ikhlas, ambao wasomi wa ilmu al-kalam wanatuambia kwamba tauhidul ahad na tauhidul wahid. Hii ndio inapatikana hapa, kwamba kuamini kwamba Mungu ni mmoja na huu mmoja wangu wake ni basit, laysa bimurakkab. Basit yani laysa bimurakkab, yani bimaana hana viungo, hana mpangilio wa viungo kama tulivyo sisi. Ukimfanya hivyo tayari ushamfanya ni murakkab. Ukimfanya murakkab ushamjalia ajza. Hiyo sivyo anavyotakikana tuamini. Tuamini Mungu ambaye amekamilika, Mungu ambaye hana mfano wa kitu, kama basit, laysa bimurakkab, laysa lahu makan wala zaman, bal huwa khalaqa zaman. Yeye ndo ameumba hiyo zama, ameziumba yeye. Haiwezekani kwamba kitu ambacho amekiumba halafu yeye awe ajisifu nacho. Ukisema kwamba Mungu ana zamani, ana zama, ni kwamba hizi zama zilikuwa hazipo halafu akaziumba. Alipoziumba akazihitajia. Kwa hiyo kabla hajaziumba hizi zama alikuwa na mapungufu ya kukosa zama. La, laysa lahu makan wala zaman. Hadha huwa tauhid. Huyu ndio Mungu anatakiwa tumwamini.
Ili tuepukane na shirki. Iman, tuwe waumini wa kweli. Kwanza tumwamini Mungu huyu, tuamini mitume wake ambao amewatuma, ambao wametajwa ndani ya Qur'an, lakini kwa ujumla mitume 124,000 ambao tunawafahamu na tusiowafahamu. Hii imani ya kwanza, hii ni jambo la kwanza. Faradhallahu al-imanan tathiran min ashirki. Na kwa tabaan, tunapozungumzia iman tunazungumzia kitu muhimu katika Uislamu. Tunapozungumzia iman tunazungumzia kitu ambacho ndani yake kina faida. Kila mmoja ambaye kama atazipata faida hizi atakuwa minal faizina hapa duniani na kesho akhira. Msingi wa mwanzo wa iman. Na kwa haraka haraka, ndani ya iman mtu anapokuwa mu'min anapata faida gani? Tukiangalia aya za Qur'an na riwayati za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa iman ni mu'min. Na tunaposema mu'min kwamba anamwamini Mungu na kufanya matendo mazuri, anamwamini mtume wake, anaamini vitabu, huyu ndo mu'min. Huyu riwaya zinatuambia faida ya kwanza mtu anapokuwa mu'min, na hizi mtazamaji mtakatifu unatakiwa ziwe na wanafunzi mnaosikiliza darasa hili kwamba tuwe makini faida hizi muhimu ambazo zinapatikana katika iman, jambo zima la kumwamini Mungu na kuamini mitume na vitabu vyake, kwamba faida ya kwanza al-ightibatu biwilayati llahi al-khassa allati hiya a'zam ma tanafasa fihi almutanafisun. Jambo la kwanza al-ightibatu, mafungamano. Jambo la kwanza, faida ya kwanza ya iman ni kuwa na mafungamano. Al-ightibatu, mafungamano, biwilayati llah, na usimamizi wa Mungu, kuwa na mafungamano na wilaya ya Mungu, kuwa ni mtu wa Mungu, Mungu anakuwa na wewe. Allati hiya a'zam, ambalo jambo hili ni jambo kubwa, ma tanafasa fihi almutanafisun, ambalo kila mwenye kupigana kushindana anashindana apate jambo hili. Kwa hiyo faida ya kwanza ya iman ni kupata wilaya ya Mungu, kupata usimamizi wa Mungu, kuwa karibu na Mungu, kupata uangalizi wa Mungu. Hii ni faida ya kwanza ya iman. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuthibitisha hili ndani ya Qur'an katika Suratu Bakara aya ya 257 anasema hivi: Allahu waliyu alladhina amanu. Ajib, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahu waliyu alladhina amanu, Mwenyezi Mungu ni msimamizi wa mambo ya wale ambao wamemwamini. Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumat ila an-nur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu hawa ambao wameamini, ambao wapo chini ya usimamizi wake, faida ya imani yao ambao wanaipata, kwanza Mungu anawatoa, yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Mungu anawatoa katika dhulma, katika viza, katika kiza. Min adh-dhulumati ila an-nur, watoa katika viza vyote, kila kiza unachokijua, kila upotevu, Mungu anamtoa mu'min. Na taban tunaposema dhulumat inakusudiwa kwamba min adh-dhulumati al-kufri ila nuri al-iman. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mu'min anamtoa katika kiza cha dhulma na kumwingiza katika nuru ya iman. Jambo la kwanza ile, yukhrijuhum min adh-dhulumati al-kufri, katika kiza cha kufru kumpeleka ila nuri al-iman, katika mwangaza wa iman.
Hii ndio maana yukhrijuhum min adh-dhulumat. Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumat, bimaana min adh-dhulumati al-kufri ila nuri al-iman, kisha min adh-dhulumati al-jahli ila nuri at-ta'a, ila nuri al-ilmi, afwan, min adh-dhulumati al-jahli ila nuri al-ilmi, anawatoa katika viza vya ujinga. Mtu akiwa na iman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtoa katika kiza cha ujinga. Hawi jahil, muumini wa kweli hawi jahil. Mungu anamfungulia nuru, anamtoa katika kiza cha ujahil, cha ujinga, na kumpeleka katika nini? Katika mwangaza wa elimu, mwangaza wa maarifa, mwangaza wa kujua mambo, mwangaza wa kufikiria mambo kiakili. Hii ni kiza cha pili. Kisha min adh-dhulumati al-ghafla ila an-nuri al-yaqdha wadhikri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yukhrijuhum min adh-dhulumati al-ghafla, katika kiza cha kughafilika, katika ghafla, kughafilika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha anampeleka ila al-yaqdha, katika kuamka, kujua kwamba kuna siku ataondoka duniani, hatoendekezwa na hizi ghurur na mambo yenye kudanganya katika ulimwengu wa muda mfupi huu. Mtu mwenye iman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtoa katika huu kughafilika huku, anampeleka wapi? Katika kuamka. Anakuwa yuko makini, yuko macho, anajua time yoyote atahitajika, halafu anakuwa ni mwenye kumkumbuka Mungu. Ila nuri alyaqdha wa dhikri, katika kuamka na kumkumbuka utaji wa Mungu. Kisha min adh-dhulumati almaasi ila nuri taa, yukhrijuhum min adh-dhulumat almaasi ila nuri taa, katika kiza, katika viza vya kumwasi Mungu. Muumini wa kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwepusha na maasi. Hii ni katika faida ya mwanzo ya iman. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema kwamba yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, faida ya mwanzo hii al-ightibatu biwilayati llah, mtu anakuwa yuko chini ya Mungu. Faida ya kwanza ya iman. Faida ya pili inayopatikana katika iman, kuonesha kwamba mafunzo ya Uislamu ni mafunzo matakatifu, mafunzo bora, na katika mafunzo yake ni iman. Faida ya pili muhimu ya iman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mu'min wa kweli, anna Allah Subhanahu wa Ta'ala yadfa'u 'anil mu'minin jami'a al-makarihi, anna Allah Subhanahu wa Ta'ala yadfa'u 'anil mu'minin jami'a al-makarihi wa yunajjihim min ash-shada'idi, yadfa'u 'anhum sharru ash-shayatin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waumini wa kweli, kwanza anawaepusha na shida mbalimbali katika dunia, anawaweka mbali na sheitan. Katika faida ya pili ya mu'min, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu huyu kwanza anamzuilia na sheitan, anamuondolea matatizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Quran anatuambia kuthibitisha maneno haya kwamba mu'min faida yake ya pili ni kuepushwa na mabalaa, kuepushwa na shaitan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Anbiya aya 88 anasema fastajabna lahu wanajjainahu min alghammi wakadhalika nunji almu'minin. Fastajabna lahu, tukawaitikia, tukawakubalia.
shida zao, matatizo yao. Fastajabna lahu wanajainahu min alghammi, tukawaepusha kutokana na matatizo, tukawaeka mbali na shida mbalimbali, tukawaondolea kila aina ya matatizo. Wanajainahu min alghammi wakadhalika nunji lmuminin, anasema hivyo ndivyo tunavyowaokoa waumini, hivyo ndivyo tunavyowaondolea shida waumini. Kwa hiyo faida ya pili ambayo anaipata mtu mwenye iman ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuondolea kila aina ya matatizo, anamuondolea kila aina ya mabalaa. Faida ya tatu inayopatikana katika iman kwamba mu'min Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuahidi mu'min kuingia peponi. Hii ni ahadi ya Mungu kwamba mu'min wa kweli imani yake ambayo, na tabaan tunaposema iman hatusemi tu mtu kwamba sema mimi namwamini Mungu alafu akaenda akalala. La, alladhina amanu, halafu imani ile anaifasir wa amilu salihat, kisha akafanya vitendo vyema. La yumkin al-iman biduni al-amal, la yumkin al-iman, la budda an yatamassaka bimadha? Bil-amali salih. Fa al-imanu biduni al-amal hadha la yumkin, la faida fihi, kashajara biduni al-athmar, kama vile mti bila matunda. Kwa hiyo faida ya tatu ambayo inapatikana katika iman ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi, ameweka ahadi kwa watu ambao wanamwamini yeye, watu hawa amewaahidi pepo. Wa'adallahu almu'minin wa'adallahu almu'minina walmu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa masakina tayyibatan fi jannatin adin wa ridwanan min Allahi akbar. Surati Tauba aya 71 72. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia faida ya tatu ambao wanaipata waumini, kwamba waumini Mwenyezi Mungu tayari amewaahidi pepo. Wa'adallahu almu'minin walmu'minat jannatin tajri min tahtiha al-anhar, humo watakaa milele, pepo ambayo inapitiwa na mito. Wa masakina tayyibatan, makazi mazuri ya kupendeza. Haya ni malipo ya mtu mwenye imani, mtu ambaye anamwamini Mungu. Hii ni faida ya tatu. Faida ya kwanza tumesema kwamba kupata wilaya ya Mungu, ulinzi wa Mungu, kuwa karibu na Mungu. Faida ya pili kwamba Mungu anamuondolea matatizo mu'min, anamuondolea kila aina shida mu'min. Faida ya tatu ni kwamba mu'min Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwahidi pepo, tayari amemwandalia pepo. Faida ya nne ya iman, kuonesha vipi Uislamu mafunzo yake ni matakatifu, na moja ya mafunzo yake ni mtu kuwa mu'min. Faida ya nne, anna al-imana wal amala as-saliha yuthmiru al-hayata at-tayyiba fi hadha ad-dar wa fi ad-dar al-qarar, ni kwamba al-iman, kumwamini Mungu na matendo mazuri, yuthmiru al-hayata at-tayyiba, kwamba huzalisha maisha mazuri, maisha ya utulivu, maisha yenye furaha. Mtu mwenye imani na Mungu hana wasiwasi katika maisha yake. Akiamka hafikirii leo nitakula nini, kwamba anajua kwamba riziki yake ipo kwa Mungu, kwamba riziki yake tayari Mungu ameiandaa, kama vile Amiri al-Mu'minin salawatullahi wasalamu alayhi anavyosema, Arrizqu rizqan, arrizqu yatlubuka warizqu tatlubuhu. Kila siku hivyo, riziki ziko hivyo. Wala tajal hamma yaumikan bihammi sanatik, usifikirie kwamba wewe mwaka huu utakula nini. Kesho utachokipata leo leo tosha. Kesho si kazi yako, ni kazi ya Mungu. Arrizqu rizqan, rizqu tatlubuhu wa rizqu yatlubuk. Kuna riziki nyingine na kutafuta wala huna habari. Hii imani ya mu'min, hayatan tayyiba, yani maisha mazuri ni maisha ambayo hana mushkil ndani ya moyo, na maisha haya hawezi kuwa nayo mtu ambaye hana imani, mtu ambaye haamini kama Mungu yeye ndo tayari riziki ipo, hana shaka riziki tayari maksumun, Mungu ameshagawa. Hii ni sifa ya tatu au ni faida ya nne ya imani, kwamba inampa mtu maisha ya utulivu mazuri katika dunia hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Surati An-Nahl aya 97, kuthibitisha hili kwamba mtu mwenye imani Mwenyezi Mungu anampa maisha ya utulivu, maisha ambayo hana papara. Mwenyezi Mungu anasema man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun. Mahali shahid huna, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun, jumla haliyan, wa huwa mu'minun, hali ya kuwa ni muumini, sio anafanya vitendo tu, anafunga hana iman, anaswali hana iman. La, yusalli wa yu'min wa huwa mu'minun, hali ya kuwa ni muumini. Wanaosoma lugha ya Kiarabu wanasema jumla haliyan, wakati anafanya matendo yale hali yake ana imani thabit, hana mushkil, sio anaswali alafu kama si fulani mesili. La, hadha tadkhulu fi shirki baba. Arrizqu min Allah wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Bas sabab Allah yusahil lak sabab fakat. Kwa hiyo faida ya iman ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumfanya mu'min maisha yake hana papara, hana matatizo. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun. Sikiliza natija hii, fala nuhyiyannahu, faul jaza, man shart, man fa aljaza, fala nuhyiyannahu hayatan tayyibatan, maisha mazuri ya kupendeza, hana papara, hana hofu ndani ya moyo wake, hafikiri leo tutakula nini, kesho la, hana hiyo. Anatoka asubuhi, bismillah tawakkaltu ala Allah, yakhruj kama yakhruju at-tayr, kama anavyotoka ndege. Yaghdu husama wataruhu bitanan, anatoka na njaa anarudi ameshiba, hana shamba anakokwenda wala nini. Iman. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, kimtegemea Mungu anakutosha Mungu. Waman yatawakkal fa aljaza, waman yatawakkal ala Allah fahuwa yasbu, Mungu anatosha. Kwa hiyo iman, ahamu shay al-iman. Kwa hiyo faida ya nne inayopatikana ya mtu kuwa mu'min ni kwamba maisha yake yanakuwa maisha si ya matatizo, maisha yenye raha, maisha ambayo hasumbuki. Kuna watu wengine wanaishi katika dunia, Mungu amemjalia kila kitu, lakini hana utulivu katika moyo. Kitu alichokikosa ni imani, kwamba anahisi kwamba kila anavyofanya bado ana mapungufu.
Bado kuna kitu anakihitajia. Hii amekosa imani, amekosa utulivu. Falanuhiyannahu hayatan tayyiba wala nujziyannahu ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mtu huyu malipo yake yatakuwa biahsan, mazuri zaidi, mu biahsana bilkasri, biahsani. Kwa nini? Makanu, kwa sababu ni sifa mausufu, uzuri zaidi kuliko vilivyokuwa akifanya. Biahsani ma kanu ya'malun. Huyu ndio mu'min, na hizi ndio sifa za iman. Sifa ya nne ya mu'min kwamba Mungu anampa maisha mazuri ya kupendeza. Khamis, faida ya tano ya iman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anna jamia al-a'mal wal aqwal inma tasihu wa takmulu bil iman. Matendo yote, jamia al-a'mal, matendo yote, wal aqwal wal af'al tasihu wa takmulu bil iman, vinakuwa sahihi na vinakamilika kuwa na iman. Na ndio maana katika mafunzo ya Ahlul Bait salatullahi wasalamuhu alaihim, ukiangalia katika misingi ya dini au katika swala zima la aqida na tauhid, somo la aqida, maulama wamegawa, kuna mambo yanaitwa usuli din wa furuu din. Kila siku tunajaribu kuweka wazi. Mtu anaweza akaleta ishtibah, sual, ishkal fi i'tikadi anna as-salata imadu din, man akamaha fakad akama ad-din. Sahih, salatu imadu din. Akasema mbona nyie mashia katika misingi yenu ya itikadi swala si usuli din, na swala ikikubaliwa mambo mengine yamekubaliwa, swala ni katika furu'i din. Ambia naam, naam, salata fi furu'i din, kwa sababu hii swala ili ikubaliwe inahitajia msingi. Swala pamoja na kwamba in kubilat kubilat ma siwa, hii swala lazima inahitajia msingi, na msingi wa swala ni imani ya Mungu. Kwa hiyo ili kwanza swala lazima itanguliwe, kama nyumba vile inavyohitajia msingi. Naam, chumba ndo kila kitu, kulala, usingizi, lakini hichi chumba hakiwezi kuwa chumba kama hakina msingi mzuri. Huwezi ukaja ukaweka tu 6 kwa 6 ukalala, kija mvua inaondoka hicho kibanda. Lazima kuwa na msingi madhubuti. Kwa hiyo na swala in kubilat kubilat ma siwa walakin masbuka bil iman, lazima itanguliwe na iman, imani ya Mungu kwanza kabla ya swala, halafu kumwamini huyu alioleta swala, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Hakuna swala kama hakuna iman ya Mtume. Halafu lazima ukubali kwamba Mungu huyu ambaye ametuamrisha hii swala ni mwadilifu. Bila kuwa na imani hii, hii swala haikubaliwi. Halafu lazima uamini kwamba kuna siku utakufa, halafu utafufuliwa. Halafu uamini kwamba ukishakufufuliwa, uamini kwamba utalipwa yale uliyoyafanya. Haya yote ni mambo ya imani ambayo katika fikhi ya Imamia, fikhi ya Imamia Shia Jaafaria, tunayaita ni usuli din, mambo ya msingi katika dini, ambayo haya si mambo ya kutenda, ni mambo ya iman. Ukiangalia usuli dini zote ni iman. Halafu unakuja ukiswali sasa, unatafsiri zile usuli dini kivitendo. Ukifunga unatafsiri usuli dini kivitendo. Ukenda hija unatafsiri usuli dini kivitendo. Ukiamrisha mema unatafsiri usuli dini kivitendo. Hizi tumeziita furuu din. Sio kwamba havina kima abadan, kuweza kutofautisha, kuweza kuwe na kitu huku kuwe na hata kwa ndugu zetu masuni wanasema nguzo za iman na nguzo za arkanul iman na arkanul islam.
Mbona sisi hatuseme na maana hizi arkanul imani si nguzo za Kiislamu? Hal hunaka ithnainia baina al-iman wal-islam? Kuna vitu viwili. Mbona sisi hatuleti ishkali? Mbona ndugu zetu wanasema la, arkanul imanu sita, an tu'minu billah wa mala. Sisi baada ya kusema arkanul iman tumesema tu fakat ikhtalafna fil mustalaha, tumetofautiana katika mustalaha. Ndugu zetu wao wamesema arkanul iman, sisi tumesema usuli din. Baada ya kusema arkanul iman tumesema usuli din, na mambo yale yale yote yanaenda kwenye wao wanaamini katika moyo, na sisi baada ya kusema arkanul iman tumesema usul, msingi wa dini, na arkanu ndo msingi, nguzo. Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji wapendwa watukufu, musingizwe shubha, musingizwe ishkal, musingizwe na matatizo kwamba la hawaamini hawa. La, sisi tunaamini, imani yetu iko juu, tunamwamini Mungu, tunaamini vitabu, tunamwamini mtume na kila alichokuja nacho. Lakini kwa msingi huu tunasema kwamba kabla ya kuswali kuna mambo tunaita usuli din, halafu kuna yaita mambo tunaita furuu din. Ili furuu dini zitimie, lazima kwanza usuli ipatikane. Kama ilivyokuwa kwanza lazima ipatikane nguzo za iman, halafu ndio ulete nguzo za Kiislamu. Ni vile vile huwezi ukaleta nguzo za Uislamu ambazo wanaziita wenzetu nguzo za Kiislamu kabla ya kuleta nguzo za iman. Kwa hiyo tofauti ipo katika istilahi tu. Muhammad na Ahmad ni sawa sawa, kama anavyosema wenyewe, ikhtalafu fil asma wal musamma wahid, tumetofautiana katika majina tu, lakini mwenye kuitwa ni yule yule. Usuli din na nguzo za imani ni hizo hizo. Kwa hiyo kila kitu kinategemea imani, na muumini wa kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwandalia mambo haya. Faida ya tano ambayo tumezungumza kwamba mtu huyu mwenye iman, Mwenyezi Mungu kwamba tayari vitendo vyake na maneno yake anayakubali. Innama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Anbiya aya ya 94, faman ya'mal min as-salihat wa huwa mu'minun, faman ya'mal min as-salihat wa huwa mu'minun. Na kila ajib, kila panapokuja lazima ya jumla halia kuthibitisha kwamba lazima haya matendo yafungamane na iman. Ndio maana tukasema sisi ni usul. Kwanza lazima, huwezi kuswali kama huna imani ya Mungu, na Mungu wenyewe ni mmoja, hana mshirika, hana kiti, hana sehemu, hakuzaa wala uwe na imani hii kwanza. Hana mapungufu, hana umbile, laisa kamislihi shay, hana mfano wa kitu, walam yakul lahu kufuwan ahad, hana shabihi. Uwe na imani hii kwanza, halafu matendo mema yatangulie. Allahumma arzuqna tawfika at-ta'a wa bu'da al-ma'siyah wa sidqa an-niyya wa irfana al-hurma, akrimna bilhuda wal istiqama birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.